Habari nzuri ni kwamba Pastor Ezekiel licha ya kupitia mengi hapa nchini, licha ya kupitia vikwazo vingi hapa nchini, ameweza kuandaa misururo ya Crusades hapa nchini Kenya. Atakuwa anapita kote nchini. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali na kuomba upige subscription. Mtazamaji, Pastor Ezekiel Odero, kulingana na habari ambazo zimeweza kutolewa, ameweza kupangiwa misururo ya mikutano aina ya Crusades kote nchini ili kuweza kuendeleza neno la Bwana, licha ya kwamba utawala wa Rais William Samoei Ruto unazidi kumwandama na viji makosa kabisa. Pastor ameweza kuamua kutoka sasa maeneo ya Mombasa anako hubiria ama penye makazi yake ya New Life International Church yapo, na kuweza kuamua sasa baada ya serikali kuweza kutishia kwamba wataweza kufunga kanisa lake la New Life International Church hapa nchini, ameweza kusema kwamba sasa wacha patane na wafuasi wake uso kwa uso, moja kwa moja. Pastor Ezekiel ameweza kuamua pia kuweza kutangaza neno la Bwana ground. Sasa ameamua kukuja ground baada ya televisheni yake ya Televangelism TV kukataliwa kufunguliwa. Katika habari ambazo zimeweza kutolewa sasa hivi, Pastor atakuwepo maeneo ya Machakos County weekend hii mnamo siku ya Jumamosi na Jumapili ili kuweza kuendeleza injili ya Mwenyezi Mungu kwenda mbele. Wiki ijayo Pastor atakuwa maeneo ya Kasarani kuanzia siku ya Jumamosi tarehe, nadhani itakuwa tarehe 8 na tarehe 9, na siku ya Jumapili itakuwa Kasarani. Kisha ile Jumamosi ambayo itakayofuata tena after tarehe 7 na after tarehe 8 na 9 atakuwa upande wa Jacaranda bado jijini Nairobi kuweza kupatana na wafuasi wake kwa ground. Habari hizi zinakuja kipindi ambapo pia Pastor aliweza kushtaki utawala wake Rais William Samoei Ruto kwa kuweza kutishia kuweza kufunga kanisa lake rasmi kwa kile ambacho wanasema kwamba amekataa kulipa ushuru, licha ya kwamba KRA hapo nyuma iliweza kuidhinisha na kuweza kutoa cheti ambacho kilikuwa kinaonyesha kwamba Pastor ni mlipaji ushuru wa Kenya ambaye yeye ulipa ushuru kila mwaka na kuweza kufile returns. Wafuasi wameweza kusema kwamba wapo tayari kuweza kumpokea Pastor Ezekiel licha kwamba anazidi kupitia wakati mgumu hapa nchini. Kumbuka kwamba niweze kukujuza kwa kiduchu, Pastor anazidi kupitia wakati mgumu baada ya serikali ya Bwana Ruto kuweza kumlink ama kuweza kumuhusisha na yule pastor ambaye yupo na utata hapa nchini, Pastor Paul Mackenzie, ambaye inatuhumiwa kwamba aliweza kuwaua watu zaidi ya 240. Wakenya wameweza kuchangamkia habari hizi nzuri na ngeni kwamba pastor atakuwepo anazunguka hapa nchini ili kuweza kuendeleza injili ya Bwana. Baada ya serikali kuweza kutishia kwamba sasa tutafunga kanisa lako, pia hatuwezi tukafungua televisheni yako uweze kupatana na wafuasi wako. Danstan Omari ambaye ni wakili wake wakiwa wanashirikiana naye Sam Nyaberi pamoja na Cliff Ombeta waliweza kusema kwamba pastor sasa anataka kuidhinishia utawala wake Ruto kwamba kanisa ama injili sio lazima ihubiriwe kwa kanisa. Injili unaweza toka uende ukapatana na wafuasi kule nje ili uweze kuendeleza neno la Bwana. Wakenya wameweza kuchangamkia hatua hiyo na kuweza kutoa maoni mbalimbali mbali. Kama vile Kezi aliweza kusema kwamba that's good news, injili lazima iweze kusonga mbele. Ndio kitu nimekuambia kwamba hata kama watafunga kanisa lazima injili iweze kusonga mbele. Yvonne Blessed Asirikwa aliweza kusema kwamba good news, keep going pastor, God has your back, injili iendelee mbele, you are unstoppable. Anamwambia kwamba injili lazima iweze kusonga mbele pastor, wewe hauwezi ukasimamishwa na mtu yeyote, wewe ni mtumwa wake Mwenyezi Mungu. Violet Ambani aliweza kusema kwamba even if they close the church, we shall stand on the road sides and receive the word of God. Ha, the gospel continues. Nasema kwamba hata kama watafunga makanisa yake hapa nchini, watasimama kando kando ya barabara waweze kusikiliza mahubiri yake.
Mwisho anajulikana kama Kamala Bella aliweza kusema kwamba the only mistake Ezekiel did was to prophesy that Kenyans will suffer in the first 6 months if they elected UDA. They are revisiting his news. Nadhani kwamba hata mimi hiyo ndio sababu kuu ambayo inaweza fanya utawala wake Rais William Samoei Ruto kuweza kumchimbua mtumishi wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu aliweza kusema kwamba Wakenya wataweza kupatana na uchumi mbaya kwa kuweza kufanya nini? Kwa kuweza kumchagua Rais William Samoei Ruto. In fact aliweza kusema kwamba nyang'au imeweza kukuja. Ndio hii hapa hivi, sikiliza wewe mwenyewe. Tafadhali piga subscription.
Government is coming. Miezi 6 musikie ile scandal inakuja. Kaeni na pesa yenu. Huyu Rais Kenyatta huyu mnayesema akwende, akwende, atawaangalia hivi na hawezi rudi uongozini tena.